Naam, mtazamaji, Rais Samia Suluhu Hassan amekiri na kukubali makosa yake na kuahidi ya kwamba hayatajirejelea tena, huku akiomba msamaha kwa Watanzania. Je, ni makosa gani haya ambayo Samia Suluhu Hassan ameyakubali na kuahidi hayatajirejelea tena? Like video hii alafu subscribe, kisha niambie unanisikiliza ukiwa wapi. Kama upo nje ya nchi niambie uko taifa gani, na kama upo humu Tanzania niambie unanipata vizuri ukiwa mkoa au maeneo gani. Mtazamaji, Rais Samia Suluhu Hassan ametoa matamshi ambayo sasa yanazua mjadala mkali Tanzania nzima. Hii ni baada ya rais kukiri wazi makosa yanayohusiana na matukio ya nyuma na kuahidi kuwa makosa kama hayo hayatajirudia tena. Rais Samia alifichua kwamba alipokea ripoti kuhusu matukio ya Oktoba 29 mwaka uliopita kwa huzuni na masikitiko makubwa na hisia nzito ya uwajibikaji kama kiongozi wa taifa. Kulingana na Rais Samia, maelezo yake baada ya kupitia ripoti hizo za machafuko, alitumia muda mwingi kutafakari juu ya kile kilichotokea na nini kinapaswa kujifunza kusonga mbele. Hata hivyo, kilichovutia wengi ni baada ya Samia Suluhu Hassan kukiri makosa aliyoyafanya wakati wa machafuko yaliyopita na kuahidi ya kwamba hatarejelea tena. Rais Samia alieleza kuwa akiwa mkuu wa nchi aliona yeye binafsi ana jukumu la kuhakikisha hali kama hiyo haitokei tena. Makosa yalifanyika na kwamba makosa hayo hayapaswi kurudia tena. Taarifa hiyo ilivutia mara moja miduara ya kisiasa, majukwaa ya habari na mitandao ya kijamii. Watanzania wengi walijikita kwenye ujumbe fulani uliohusishwa na rais na wakamnukuu akisema, "Ninakiri nilifanya makosa na sitarudia tena makosa hayo." Maneno hayo kutoka kwa mdomo wa Rais Samia yalienea haraka mtandaoni leo, huku wananchi wengi wakijadili umuhimu wao na nini wanaweza kumaanisha kwa mustakabali wa nchi. Kwa watazamaji wengi si kawaida kusikia Rais Samia aliyeko madarakani akikiri makosa hadharani. Watumiaji kadhaa wa mitandao ya kijamii walieleza kauli hiyo kuwa ni ishara ya unyenyekevu na uwajibikaji, huku wengine wakisema kwamba hatua za maana zinapaswa kufuata uandikishaji huo. Rais Samia aliendelea kusema kuwa Tanzania lazima ijifunze kutokana na changamoto zilizopita na kutumia masomo hayo kujenga mustakabali mzuri zaidi. Alisisitiza kuwa viongozi na taasisi lazima ziendelee kutanguliza haki, usalama na ustawi wa raia wake. Kulingana naye rais, maendeleo ya kitaifa yanategemea kujifunza kutokana na makosa badala ya kuyarudia. Ndiyo maana akasema ya kwamba anaomba msamaha na anaelewa makosa aliyoyafanya na hatakubali yaweze kujirejelea tena. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema matamshi ya Rais Samia yamefungua milango ya mazungumzo mapana zaidi kuhusu uongozi, uwajibikaji na imani ya umma. Baadhi ya waangalizi wanaamini kuwa taarifa hiyo ya Samia inaonyesha nia ya kutathmini maamuzi ya zamani kwa uaminifu, huku wengine wakisema kwamba hatimaye umma utahukumu matamshi hayo kwa kuzingatia matendo ya siku zijazo badala ya maneno pekee. Rais pia alizungumzia umuhimu wa umoja wa kitaifa na uwiano wa kijamii. Alisema Tanzania inahitaji moyo wa umoja na dhamira ya kujifunza kutokana na uzoefu wa awali. Kulingana naye, amani, haki na maendeleo yanaweza kupatikana tu wakati raia na taasisi zinafanya kazi pamoja kufikia malengo ya pamoja. Wakati mjadala huu ukiendelea mtandaoni, mtazamaji, wananchi wengi sasa wamempongeza Rais Samia kwa kile walichoeleza kuwa ni ujasiri wa kukiri mapungufu na makosa yake. Wengine walionyesha matumaini ya tahadhari, wakisema wanatumai uandikishaji na maneno hayo utafuatiwa na mageuzi madhubuti na maboresho ndani ya taasisi za serikali. Halikadhalika, wachambuzi kadhaa wamebainisha kuwa uongozi mara nyingi hupimwa kwa jinsi viongozi wanavyoitikia nyakati ngumu kama hizi. Walisema kuwa kukubali kuwajibika kunaweza kusaidia kujenga imani ya umma kwa wananchi Tanzania endapo kutaambatana na juhudi za kiutendaji kutatua changamoto zilizopo. Walisema ya kwamba kuomba msamaha tu na kukiri kwa Rais Samia Suluhu Hassan hakutoshi, bali vitendo vinahitajika kuonekana. Rais Samia pia amewahakikishia wananchi wa Tanzania kuwa serikali ya Tanzania itaendelea kuboresha mifumo na kuimarisha taasisi ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na haki zao zinaheshimiwa. Na mtazamaji, hata hivyo, maoni haya yalizidi kuchochea matarajio miongoni mwa wananchi wanaotarajia kuona maboresho au vitendo vinavyoonekana katika utawala na utawala wa umma na serikali ya Tanzania. Katika majukwaa ya mitandao ya kijamii, maoni yalisalia mchanganyiko lakini yenye shauku. Wafuasi walielezea matamshi ya Rais Samia kama mfano mzuri wa uongozi unaowajibika, Wakosoaji vilevile upande wao walishikilia kuwa uwajibikaji unahitaji zaidi ya maneno na kwamba wananchi wanatafuta ushahidi wa mabadiliko ya maana katika miezi ijayo. Wachambuzi wanasema umuhimu wa kauli hiyo haupo tu katika kukiri makosa, bali pia katika ahadi kwamba makosa hayo hayataweza kujirudia. Kulingana na waangalizi wa mambo, ahadi hii ya rais imekuwa mada kuu ya mjadala wa kitaifa. Watanzania wengi sasa wanaamini kuwa miezi ijayo ndio itaamua jinsi matamshi haya yanakumbukwa. Ikiwa mageuzi na maboresho yatafuata, wafuasi wanaweza kuona wakati huu kama hatua ya mabadiliko. Ikiwa mabadiliko kidogo, wakosoaji wanaweza kusema kuwa taarifa hiyo ilikuwa ya ishara tu. Kwa sasa, hata hivyo, maoni ya Rais Samia yanaendelea kutawala mijadala ya kisiasa kote nchini Tanzania. Mandhari ya uwajibikaji, haki na kujifunza kutokana na makosa na umoja wa kitaifa yanasalia kwa kitovu cha mjadala wa umma. Wakati wananchi wakiendelea kujadili matamshi ya Rais Samia leo, ujumbe mmoja unaendelea kujitokeza zaidi ya nyingine zote. Kukiri makosa kwa rais kulifanyika na kuahidi kuwa makosa hayo hayatajirudia. Ikiwa ahadi hiyo hatimaye italeta mabadiliko ya kudumu, bado ni swali ambalo Watanzania wengi watakuwa wakifuatilia kwa makini katika miezi ijayo. Hata hivyo, usiku wa leo wafuasi wanapongeza kauli hiyo, wakosoaji wanadai kuchukuliwa hatua na wachambuzi wanachunguza umuhimu wake wa kisiasa. Lakini mtazamaji, jambo moja liko wazi: kulazwa kwa Rais Samia Suluhu na kuomba msamaha kwake kumeibua moja mazungumzo ya kitaifa yaliyozungumzwa sana katika miezi ya hivi karibuni, na wananchi wengi sasa wanasubiri kuona nini kitafuata baadaye. Huku wengine sasa wanasema jambo la muhimu zaidi ni kuhakikisha kuwa masomo yanayojadiliwa na Rais Samia yanatafsiri katika maboresho ya kweli ya maisha ya kila siku ya watu, kuanzia huduma za umma hadi uwajibikaji wa serikali. Watanzania wengi sasa wanaamini kuwa nchi ina fursa ya kuimarisha imani kati ya viongozi na wananchi wa kawaida. Kukiri huku kwa Rais Samia makosa yake na kuahidi hayatarejelea tena kwamba makosa yalifanyika na ahadi yake ya kutoyarudia kumeibua matarajio katika sekta mbalimbali za jamii. Wachunguzi wa masuala ya kisiasa upande wao pia wanaona kuwa nyakati kama hizi zinaweza kuwa pointi muhimu katika urithi wake wa uongozi. Hata hivyo, ingawa hotuba na kauli mara nyingi huzalisha vichwa vya habari tu, wanahistoria na wananchi kwa kawaida huwahukumu viongozi kulingana na vitendo vinavyofuata. Kwa sababu hiyo, umakini sasa unahama kutoka kwa maneno ya rais na kwenda kwenye hatua za kiutendaji ambazo zinaweza kujitokeza katika miezi ijayo kama sehemu ya ajenda pana za serikali. Wakati huo huo, mijadala inaendelea katika mitandao ya kijamii, vipindi vya redio na vikao vya umma ambapo wananchi wanajadili maana ya uwajibikaji katika uongozi wa kisasa. Wengine wanahoji kuwa kukiri makosa ni ishara ya nguvu na ukomavu, huku wengine wakidumisha kwamba uwajibikaji wa kweli unahitaji mageuzi yanayopimika na matokeo yanayoonekana. Bila kujali maoni tofauti, mazungumzo hayo yamewatia moyo Watanzania wengi kutafakari mwelekeo wa nchi katika mustakabali wa Tanzania. Ni hayo tu mtazamaji niliyokuandalia, nijuze maoni yako upande wa comment, like video hii, subscribe alafu gusa kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.